Karibu katika taarifa zetu mbalimbali za kimichezo popote pale ambapo unapatikana moja kwa moja ukiwa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Moja kwa moja tukualike sasa kunako dimbani, tuanze kumulika taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo tumezifumbata moja kwa moja kwa siku hii ya leo, na kubwa kuliko tunatambua kwamba tunaelekea kwenye dirisha kubwa la usajili wa ngarambe ya Ligi Kuu Tanzania Bara, wakati leo hii wekundu wa Msimbazi Simba wakishuka dimbani wakicheza na Namungo kunako dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, na hapo ndipo ambapo watakuwa wanakabidhiwa taji lao la ubingwa wa ngarambe ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ilivyo moja kwa moja kwenye mzunguko wa ngarambe ya Ligi Kuu Tanzania Bara, mzunguko wa 33 ambapo ndio unaenda kumalizika moja kwa moja. Wakati miamba hao wa soka wanaenda kutawazwa rasmi kuwa mabingwa mara nne mfululizo kwenye ardhi ya Tanzania, wapo kwenye harakati ama wapo kwenye njia za mpenyezo kuhakikisha kwamba wanampata mmoja kati ya nyota wazuri wanaocheza ndani ya kikosi cha Mtibwa Sugar katika mashamba ya miwa moja kwa moja, ambaye sio mwingine ni Salum Kihimbwa ambaye alishawahi kuitwa ndani ya kikosi cha timu ya taifa moja kwa moja. Kwa hiyo Simba wapo kwenye harakati za kuhakikisha kwamba wanamnasa mchezaji huyo ili kuweza kwenda kutoa huduma yake pale Msimbazi, kwa sababu ikiwa na maana kwamba ukimwangalia Salum Kihimbwa ni moja kati ya wachezaji ambao anaweza akacheza attack midfield, lakini pia wakati huo anaweza akacheza kama central back, ambapo anaweza akacheza mbavu ya kulia na kushoto, ikiwa na maana kwamba atarudi kuzuia mashambulizi, lakini pia wakati huo anaweza akacheza kama striker, mmoja kati ya wachezaji ambao tunaweza tukawaita ni viraka. Na sasa hivi mchezaji huyo yuko chini ya kocha mkuu wa timu hiyo ambaye sio mwingine ni Mohamed Badru, ambaye tumepata wasaa wa kuweza kumsikiliza Tobias Kifaru kila wakati akizungumza na akieleza namna ambavyo wanapambana ili wasiweze kushuka daraja, kwa sababu wako nafasi ya 14 na jumla ya pointi zao 38. Kwa hiyo bado wanaendelea kupambana kuhakikisha kwamba wanasalia kunako Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini pia wakati huo Simba wapo kwenye rada za kumsajili mchezaji wa Kaizer Chiefs ambaye amefanya vizuri naye pia moja kwa moja, ambaye ametokea DRC ya Congo, lakini anacheza ndani ya kikosi cha Kaizer Chiefs moja kwa moja, na Simba wapo kwenye harakati za kuweza kunasa saini yake moja kwa moja. Kwingineko, Mudele Marcus tayari amekwisha sign dili la miaka miwili ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kimya kimya, na inaelezwa kuwa Kibu Denis kutokea ndani ya Mbeya City na pia amesign kandarasi ya miaka miwili ya kutumika ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, wakati Dar es Salaam Young Africans na yenyewe pia wakiwa mbioni kuweza kumsainisha, lakini tayari nyota huyo amekwisha kufichwa hotelini jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ilivyo kwa upande huo, wakati Simba wanaelekea kwenye dirisha kubwa la usajili, na hususan ukijaribu kuangalia Simba wanaelekea kwenye michuano ya kimataifa, ikiwa na maana kwamba kwenye kombe la shirikisho kuna baadhi ya timu ambazo zitaenda, lakini pia Simba ikiwa imekwisha kata tiketi na kujihakikishia kwamba anaenda kucheza michuano ya kimataifa, ikiwa na maana kwamba klabu bingwa barani Afrika, ambapo Ahly jana tumeshuhudia wakichukua kikombe hicho kwa mara nyingine tena mbele ya Kaizer Chiefs kwa idadi ya magoli 3-0 moja kwa moja. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ilivyo, na kwa taarifa zingine mbalimbali wewe nikwambie tu kwamba endelea kufuatana na sisi moja kwa moja ili kwa ajili ya kupata update ya habari nyingi za kimichezo ambazo tutakuwa tunakusogezea moja kwa moja. Salum Kihimbwa, moja kati ya wachezaji ambao walishawahi kucheza kwa mafanikio makubwa sana ndani ya ngarambe ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo huenda akienda pale Simba atakuwa na mafanikio makubwa kweli kweli, kwa namna ambavyo ataenda kukutana na aina wachezaji, namna ambavyo ataenda kukutana na kocha mwenyewe ambaye anafundisha timu hiyo ambaye sio mwingine ni Profesa Didi Daro za Gomez. Kwa hiyo huenda akaenda kupata nyakati nzuri ya kuweza kutumika ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Pengine unajiuliza ni mchezaji gani sasa hivi amesajiliwa, yupi ameondoka, lakini nikupenyezee ama nikupe taarifa mpenyezo kwamba Papa John Raphael Bocco anahitajika na Afrika ya Kusini. Timu gani inamhitaji?
Tutakuja na taarifa hiyo kwa kina moja kwa moja ili kupata kujua kwamba Papa John Raphael Bocco anahitajika na timu gani huko nchini Afrika Kusini. Kwa hiyo hizo ndo taarifa mbalimbali ambazo tupo nazo kwa siku hii ya leo. Lakini pia leo hii Simba anashuka dimbani dhidi ya Namungo ili kukabidhiwa kikombe chao na kukamilisha ratiba ya Ngarambe ya Ligi Kuu Tanzania Bara moja kwa moja. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ilivyo kwa upande huo, kila mmoja akitazama kuangalia kwamba mchezaji bora wa huu msimu, mfungaji bora, wakati Papa John Raphael Bocco naye pia akihakikisha kwamba anapambania kiatu chake, wakati Meddie Kagere, Kope Chris Mutshimba Mugalu na yenyewe pia wakifukuzana naye nyuma kwa nyuma ili kuhakikisha kwamba wanafikisha idadi ya magoli alionayo na kupita pia, lakini imekuwa ni ngumu, ni kama vile wanajaribu kupima maji ya bahari kwa mkono, ni kitu ambacho hakiwezekani moja kwa moja. Kwa hiyo hizo ndio taarifa ambazo tumekusogezea moja kwa moja, mfuatiliaji wetu wa Sport Vibe. Wewe ni kuambie ya kwamba usiache kusubscribe na kulike na kushare, kuingia miongoni mwa moja kati ya wale ambao wamedumu kupokea taarifa zetu kaza wa kaza. El Capitano Lazaro Edward Mr Edo, Instagram Lazaro Edward 1, ukinifollow kule na mimi nitakufollow back kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Asante na karibu wakati mwingine.
Michezo ndani ya Dream Online TV. Hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali ambazo tunaweza kukujuza. Lakini wewe ambaye umekwisha kusubscribe, tuseme shukrani sana. Endelea kutufuatilia Dream Online TV, Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali. Lakini hapa hapa ndani ya Dream Online tunaendelea kukujuza taarifa kuhusiana na tetesi za usajili barani Afrika, ambapo vilabu vingi vimekuwa na mengi ya kuyafanya katika msimu ujao wa ligi, hususan vilabu ambavyo vinatarajia kushiriki michuano kimataifa. Wamekuwa na maandalizi ambayo ni makubwa zaidi, na kila timu ikiendelea kutafuta wachezaji ambao ni vinara na wanajua nini maana ya soka. Basi nataka kukujuza kuhusiana na Zakaria Hans Poppe ambaye ameenda katika au amekwisha kuanza safari yake ya kuelekea nchini Malawi kwenda kukamilisha usajili wa kiungo anaicheza kwa mkopo ndani ya klabu Sharif Peter Banda ili ajiunge na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ikiwa bado Wekundu wa Msimbazi Simba wanaendelea kumtazamia mchezaji huyo ambaye anaonekana ni mchezaji imara thabiti ambaye anaweza kuisaidia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika matokeo mazuri katika msimu ujao wa ligi kitaifa, lakini pamoja na kimataifa, kila ambapo tunaendelea kukujuza kuhusiana na mchezaji huyo ambaye amekuwa kinara katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na wakimtazamia kila kukicha, ambapo ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakifagiliwa sana na Hans Poppe ambaye amekuwa akimtazamia mara kwa mara. Lakini Peter Banda.